Walimu mnakimbili, mnaenda kwenye mikopo, na mkienda kwenye mikopo, yani unaenda unakopa mpaka hatua ya mwisho ukopesheki. Yani maana yake salary slip yako, salary slip ni kitu kifupi sana, dogo sana, lakini ukiangalia ya mwalimu Tanzania gazeti, maana yake kwamba yani akianza kuprintiwa mpaka mashine inachemka, maana si kila kitu kiko pale, chama cha walimu sijui nini sijui nini, mpaka yani mwisho inaleta sasa take home inaandika 00, ilisema na hapa point 00. Unamwita mwalimu ofisini, ambia mwalimu vipi? Anakwambia sina kitu kingine chochote. Kwa hiyo mwalimu anakuwa mhanga, kwa hiyo anajikuta hafundishi vizuri kule, anakuwa na stress kwa sababu kwanza ana madeni. Sasa hivi jana nimepita pale maeneo ya NMB, nikauliza kuna mkutano hapa, akasema mishahara imetoka. Nikasema na hawa walioko nje wanasubiri, wanaochukua mle hela wana madeni. Maana yake ukichukua tu mle, ukitoka hapa kwenye geti unakuta kuna pikipiki, kuna mazulia, sijui kuna nini, kuna viatu, maana yake anakusubiri pale. Lakini kwa sehemu kubwa ni walimu wanaosubiriwa pale. Hasa inatokea sasa mwalimu anafanya nini? Anaona nisiende kuchukua. Sasa hivi wengine wanazipitishia juu kwa juu kwenye nani, kwenye simu. Mwingine anamwambia mke wake, haya kalete. Mke wake anaye anaenda, na kwa sababu hamjui yule mdeni wake anapita kweli, anachukua vizuri. Akishachukua amemwambia apeleke hela nyumbani, naye anapita anahemea. Akifika nyumbani hana hela, naye ameshahemea mke wake. Anamuuliza zile hela nilikupa nani kadi yako, anasema nimehemea. Anaingia mgogoro mwingine, anampiga mke wake. Kwa hiyo inakuwa tena tatizo lingine nyumbani. Kwa hiyo unajikuta mwalimu yuko kwenye shida kubwa. Sasa huwezi kutajirika kwa mshahara. Mama umevuna. Soma vitabu, wasome, nyie ni wasomi. Kanuni ya kutajirika ni mpaka ufanye kazi zingine za kukuingizia kipato wewe, lakini kwa ajira huwezi kutajirika. Kama unatafuta utajiri kwa ajira, labda uwe mwizi, na ukiwa mwizi kule kuna PCCB, kuna nini, una uhujumu uchumi ndani. Kwa hiyo ni lazima sasa, kuna wanafundisha Radio Uhai kila Jumapili, kuna kipindi fulani nakiita Fikiri Tofauti. Kwa hiyo ni lazima sasa ufikiri tofauti. Mimi nimemaliza utumishi wangu, sina mkopo. Tangu mimi nimeajiriwa sijawahi kukopa. Kwa hiyo nilikuwa nachukua hela yangu. Sasa mtu anakuuliza wewe unawezaje? Au kwa sababu wewe ni afisa utumishi na safari nyingi na nini? Ambia mshahara huu. Maana yake kwamba unatakiwa sasa kwamba kuanzia saa 2 naingiaga sijui saa ngapi shuleni. Saa 1:30 sijui mpaka saa 8, si ndio? Sijui saa 8, saa 8:30 mwalimu. Saa 10. Wengine saa 10:30, wengine saa 8:30. Maana yake ni hivi, unatakiwa ukishatoka ile saa 10:30, wataalamu wanasema uwe na kitu kingine cha ziada cha kukuingizia fedha. Kama utaamua kufungua biashara gani, kama utakuwa kuamua uwe na sijui nini, maana yake kwamba uwe na kingine ambacho kitakuwa kina compensate zile gaps zako kwenye uhitaji wa kifedha. Kwa hiyo ukitegemea tu mshahara utoboi. Utakuwa unaona tu wenzako wanaendesha gari, wewe uendeshi. Unakuwa unaomba tu lift. Wakitoka tu kazini unaambia unapitia hivi, na yeye kama hakutaki anakuambia mimi napitia kwenda huko. Kumbe anapita njia ile, wewe unapita ya huko. Baadaye unakuta naye roundabout, unaanza kumpiga mkono kama hakuoni. Huyo. Anachafua sana gari langu. Alafu huyo bwana huwa na harufu mbaya bwana akipanda gari. Maanake sasa ni lazima na wewe usimame kivyako, uweze kufanya nini? Kutafuta mbinu zingine ili na wewe uweze kumudu uchumi, uwe kama maafisa wengine.